Uislamu ni utaratibu wa maisha wa kuishi kwa kutii na kunyenyekea na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maisha sahihi ni yepi? Maisha sahihi ni yepi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, ukisoma sura ya pili aya 132, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wawassa Ibrahimu banihi wa Yaqub, alitoa wasia Ibrahimu kuwaambia wanawe, na Yaqubu pia alisema kuwaambia wanawe, inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala astafa lakum ad-dina, amekuchagulieni dini, amekuwekeeni utaratibu wa maisha. Inna Allaha astafa lakum ad-dina. Ukisoma hiyo aya imekatia hapo, haisemi inna Allaha astafa lakum ad-dina alislam. Inna Allaha astafa lakum dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini, amekuchagulieni dini. Kiswahili chepesi, amekuwekeeni utaratibu wa maisha upi? Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Katika dunia hii msiondoke hapa duniani, msife, ila mkifa hakikisheni utaratibu huu wa maisha wote mliokwenda iwe ulitokana au uliendana na kutii na kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini. Hicho ni Kiswahili cha kawaida chepesi, bado ni msamiati mgumu kwa Mswahili. Inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Mwenyezi Mungu amekuwekeeni utaratibu wa maisha upi? Yaqub Ibrahimu wanawaambia wanawe, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife katika dunia hii, mkifa hakikisheni mmeishi katika utaratibu wa Uislamu. Utaratibu wa Uislamu ni upi? Ni utaratibu wa kuzingatia, kuheshimu na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya mafundisho ya Mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kila eneo la maisha yako. Eneo lako la swala dogo sana, kwa sababu ni dakika 5, ni dakika 25 kwa siku nzima. Yaliyobaki katika Uislamu yana masharti mengi sana. Liko moja linakuja mwaka kwa mwaka, na kama wewe si mgonjwa, kama hauna safari, ndio unawajibika kufunga. Lakini kama ni mgonjwa, upo katika safari, acha jambo hilo, kwa maana dini haiwezi kubaki katika uwanja mdogo wa kiasi hicho wa mtu kuswali swala peke yake. Swala yenyewe ndio hii tunayoifahamu. Swala hii yenyewe ndio hii tunayoifahamu. Allahu Akbar. Kuna mtu anasema Allahu Akbar, anaanza kusoma tahiyatu, na yeye kasema Allahu Akbar. Anafika kwenye tahiyatu, anaanza kusoma alhamdu, na yeye yuko kwenye tahiyatu. Mara anamsikia imamu anasema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, na yeye ni maamuma, na yeye anaunganisha salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kwa wasiwasi anawaangalia watu kama vile hivi, mmenigundua kilichokuwa kikitokea humu ndani. Unajua mimi nimemaliza kwa suratul Fatiha hapa, ya tahiyatu wala sikusoma. Sasa najiuliza nirudie, alafu anaona haya, nikirudia hapa watu watanielewa mimi sikuswali. Msemo wa Kitanzania, ananyuti. Sasa unanyuti iwe nini sasa? Naelewa vizuri? Aliye na heshima kidogo atasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hapana, hiyo swala itengenezwe astaghfirullah, kama wanavyosema wasemaji, wa in kana istighfaruna yahtaju limithlihi nahnu nastaghfirullah. Maana hiyo istighfari na yenyewe pia inataka istighfari kwanza, yenyewe pia ilikuwa haifai, lakini anasema basi hivyo, hata kama istighfari yangu inataka na yenyewe istighfari, mimi nasema istighfari astaghfirullah, hivyo wewe Mungu utachagua mwenyewe huko. Ndio hivyo tunapokwenda. Alafu ndiyo dini wewe imemalizika sasa, Mwenyezi Mungu karidhika, ndivyo unavyoishi. Hapana, liko eneo pana la maisha ya mwanadamu ambalo hatukulifata kwa usahihi. Misingi ya maisha sahihi. Nipo kwenye nukta ya ngapi sasa? Nukta ya tatu, eh? Misingi ya maisha sahihi. Qala al-hukama as-sufi, Wanafalsafa wa kisufi wanasema hivi, dini itakwenda vizuri kwa usahihi kwa mambo mawili. Dini itakwenda vizuri kwa mambo mawili, al-imanu wal-ilm, ni kuwa na imani sahihi na kuwa na elimu sahihi. Wakaweka kaida ifuatayo, wakasema man tafaqaha walam yatasawafa tafassaqa, mwenye kujua dini, mwenye kujua ulimwengu wake, mwenye kuwa na ufahamu wa maisha kwa kiwango kikubwa sana, walam yatasawaf, lakini akakosa imani na heshima juu ya Mungu, tafasaka, huyu atafanya ufasiki katika dunia. Kama ambavyo tuna wajuzi wengi kwa kiwango cha uprofesa wanatumia elimu zao vibaya dhidi ya wanadamu wenzao. Ni mara ngapi mmesikia wanadamu wanaingia laboratory, wanatengeneza virus, wanasambaza virus kwenye magonjwa hao, wanauguza watu kwa kiwango kikubwa, kisha wanarudi tena kwenye maabara, wanatengeneza dawa dhidi ya virus yule, kisha wanatengeneza chanjo dhidi ya virus yule. Ni elimu hiyo. Watu wa mantiki wanasema alilmu huwa tibaa surata shay'in fi dini, elimu ni kuchapa sura ya kitu katika akili yako biwasitati alhisi, kwa kupitia moja ya milango ya fahamu, ala wajhi taswiri wa tasdiqi, katika misingi ya kuwa na taswira na kuwa na hakika, inatosha kuwa elimu. Lakini akida, nidhamu inasemaje juu ya elimu na matumizi sahihi ya elimu? Matumizi sahihi, maisha sahihi yanategemea imani sahihi, elimu sahihi. Watu wa Sufi wakaweka kaida hii, man tafaqaha, mwenye kupata ufahamu wa namna yoyote. Kwa Muislamu ukimwambia tafaqaha, manake amepata elimu ya sheria katika dini, amekuwa faqihu. Lakini katika msingi huu tafaqaha, unaweza kuwa una ufahamu mpana wa dunia yako, walam yatasawaf, lakini ukakosa heshima, ukakosa imani ya kumtambua Mungu, ukashindwa kujua halali na haramu ikoje. Unaweza kuzijua usiheshimu halali na haramu. Tafasaka, wewe utakuwa ni mtu fasiki. Dunia hii itaongozwa na watu mafasiki, itaharibika kwa sababu watu wana ujuzi lakini hawana heshima ya dini, hawana heshima ya Mungu, hawana nidhamu katika nyoyo zao. Waman tasawafa, na mwenye kuwa na heshima ya dini, mwenye kuwa na imani ya dini, walam yatafaqaha, lakini akawa mjinga, hatambui sheria, hana utambuzi wa dunia yake, tazandaka, huyu atakuwa ni mzandiki, atafanya hata la kishaitani asijue, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameonyesha kwamba Qur'ani inaonyesha kwamba shaitani wafata wanadamu katika maeneo tofauti. Idh qala lilinsani kfur, kutokea mwanadamu akafuatwa na shaitani akaambiwa kufuru. Falamma kafara, akisha kufuru, qala inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe kwa ujinga wako. Hii ilitokana siku moja, amini ukitaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia katika msikiti wake kamkuta Ibilisi kasimama mlangoni, akamuuliza, leo umekuja msikitini? Akamwambia ndiyo. Mbona huingii? Akamwambia, bwana, nataka kuingia. Unataka kuswali? Hapana, haja yangu yule bwana anayeswali kule. Sasa mbona huingii? Akasema, bwana, hapa mlangoni kuna mtu kalala, tatizo langu huyo alolala hapa. Akamwambia, sasa wewe mjinga sana, ukose kumuogopa yule anayeswali kule, unamuogopa huyu aliyolala. Akamwambia Mtume, bwana, kwani huyu aliyolala umjui? Huyu aliyolala ala alimu, huyu akiamka tu hapo anaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, akistuka tu hapo. Lakini yule bwana hata anachosali hajui. Mimi nataka nikampigishe rakaa 200 pale. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, naumun ala ilmin khairun min salati ala jahl. Kulala pamoja na elimu kumekuwa na thamani, ni bora kuliko sala ya ujinga.
Naumun ala ilmi khairun min salati ala jahli, kulala pamoja na ujuzi kuna maana sana kuliko kusali na ujinga. Naelewa vizuri? Sheitani anamuogopa aliyelala, anamtamani anayeswali, badala ya kumwogopa anayeswali akamfuata aliyelala. Mahukama wa kisufi wanasema maisha sahihi yanaongozwa na vitu viwili, imani sahihi na elimu sahihi. Wakaweka kaida hii, man tafaqaha, mwenye kuwa na utambuzi wa sheria, walam yatasawaf, akawa hana imani na Mwenyezi Mungu, hana adabu na nidhamu ya Mwenyezi Mungu, tafasaka, huyu atakuwa ni fasiki, atafanya mambo mengi ya ovyo, atafanya mambo mengi mabaya. Ni wangapi wanakuwa wezi kwa kutumia aya na hadithi? Nikuelezeni mwizi wa kuaminika. Mwizi wa kuaminika anasimama msikitini anasema hivi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zamu ajra. Chochote mnachokitoa mkakitanguliza kwa Mwenyezi Mungu mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu kikubwa bora, na mtapata malipo makubwa. Changieni ndugu zangu Waislamu, mnachangia. Zikishajaa kabaki peke yake, anakuja na aya ya pili, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, hakika sadaka wanakula mafakiri nimo, maskini nimo, wanaofanya shughuli za dini nimo. Yaani kwa mzuri ile sadaka anaikunguta yote kwa haya. Ehe, katika management ya Kiislamu tunasema huyu ni mwizi wa kuaminika. Yaani kwa vizuri, ehe. Hakuchomolei mfukoni, utatoa mwenyewe. Ehe. Lakini hazendi katika makusudio. Man tafaqaha, mwenye kuwa na ufahamu, wala yatafasaka wala yatasawafa, akawa hana misingi ya imani, hamjui Mwenyezi Mungu, tafasaka, huyu atafanya ufasiki kwa dunia. Waman tasawafa, na mwenye kuwa na imani ya Mungu kweli kweli, walam yatafaqaha, akawa hana ufahamu Mungu anataka nini, tazandaka, atafanya uzandiki tu, atafanya ndivyo sivyo, atafanya mambo akidhani anamfurahisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu akatufundisha katika Qur'ani, katika yote tunayoyafanya tukumbuke kusema hivi, Rabbana, e Mola wetu, la tuakhidhna in nasina, usitupe adhabu tunapojisahau, au akhtana, au tumekosea. Wenyewe tunaona tuko sawa, lakini uhalisia tumekosea. Elewa vizuri? Mahali pengine Mungu katika kuepusha hayo akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame kulifanya lolote ambalo huna maarifa nalo. Wanachuoni hao wakasema dini sahihi, maisha sahihi yanajengwa kuwa na imani sahihi, lakini na elimu sahihi katika kulirejea jambo hilo. Waman tafaqaha thumma tasawafa, mwenye kuwa na ufahamu wa sheria akaifahamu dunia, thumma tasawafa, kisha akawa na imani juu ya Mwenyezi Mungu, anamtambua Mwenyezi Mungu, tahaqaqa, huyu ataishi maisha ya uhakika, atafanya mambo kwa namna inavyotakiwa.